Kwanza asante, nashukuru tumepata matokeo. Nafikiri kikubwa ni wape pongezi vijana wangu. Kazi nzuri wamefanya, mechi ilikuwa ngumu, wamejitoa na tumeweza kupata matokeo. Hilo ndio kubwa.
Tumeona Lusajo kuna nafasi ambazo amezipata lakini hakuweza kuzitumia vizuri. Labda jitihada ni zipi mwalimu kuhakikisha kwamba ubora wake unarudi ule ambao alikuwa nao zamani?
Cha kwanza kwenye mpira kinachotakiwa hicho. Yaani mimi kazi yangu mwalimu kutengeneza njia. Sawa? Tunakwenda labda tunakwenda Ilazo. Si ndio? Tunakwenda Ilazo. Wewe utapita huku kwa waziri mkuu, mwingine atapita huku Morogoro Road, wote tunatakiwa tufike wapi? Ilazo. Sasa mimi kazi yangu ni kuelekeza njia, tunapita hii, tunapita bungeni pale, tunawasalimia waheshimiwa wetu pale kidogo, tunapiga piga mizinga, tunachukua hela, alafu tukitoka pale sasa tunaenda zetu Ilazo. Tunanyoosha moja kwa moja. Tusikate ile Morena kuingia hivi, tutachelewa. Tuongoze. Kwa hiyo tukifika Ilazo ndo kazi yangu mimi mwalimu. Kwa hiyo mwalimu kwanza mimi nakusanya vijana na watengeneza pattern ya kucheza ili tuweze kufika golini. Swala la kufunga sasa ndo linakuja sasa.
Hongera sana mwalimu.
Kwa hiyo kikubwa kwanza, kama umemuona leo kapata nafasi nyingi na kanani atakosa, kesho kutwa atafunga.
Mwalimu, hongera sana kwa timu imepata clean sheet nyingine hii.
Mara ya mwisho mwalimu kucheza mchezo wenu.
Timu imepata clean sheet, hongera sana kwa hilo.
Asante.
Na siri ni nini hapo?
Kikubwa na nyie, kwa sababu hii ni timu ya Dodoma na nyie waandishi wenyewe watu wa Dodoma, unaona. Kwa hiyo sio mimi peke yangu nayofanya hii kazi. Kwa hiyo hata nyie mnavyonioji hivi mnanipa hamasa, mnanipush. Mkinipiga piga maswali na yani tu nikifungwa najua hapa kuna wanoko wamo humu. Unaona? Kwa hiyo huwa nafikiria maswali yao, unaona? Kwa hiyo yote kwa yote nawashukuru waandishi wa habari, tuko pamoja, tunaenda wote tunalisukuma gurudumu la Dodoma na ndio maana tunakuwa tunapata point.
Mwalimu, mara ya mwisho Dodoma Jiji kucheza bila kufungwa goli ilikuwa dhidi ya JKT Tanzania. Imepita michezo takriban 10, leo tena mnacheza bila kufungwa. Mechi ijayo mnakucheza dhidi ya Tabora United. Hichi ambacho tumekiona kwenye mchezo wa leo, tegemea mwendelezo safu ya ulinzi kutokufanya makosa mara kwa mara.
Kikubwa tunafunga. Kikubwa tunataka pointi ngapi? Pointi 3. Liverpool anaongoza ligi ya Uingereza. Ana mechi ngapi? Anafunga, lakini huku yeye anafungwa. Lakini kikubwa anakusanya nini? Anakusanya alama. Kwa hiyo siku zote kwenye mpira ukitaka kufunga, labda nikupe siri moja. Ukitaka kufunga ina maana muwe wengi mbele, muweze kuwa out number adui ili muweze kuwa wao pungufu muweze kufunga. Sasa pale pale wakinasa mpira kama wako vizuri kwenye transition, wakiwapiga counter attack, ndio maana unakuta timu nzuri inashambulia, wakikustukiza tu wanakufunga. Unaona? Kwa sasa sisi sasa hivi tunataka point 3. Wewe funga kwetu. Lakini sisi na kwako tutafanyaje? Funga moja, sisi tutafunga mbili. Funga tatu, sisi tutafunga nne.
Mchezo unaofuata dhidi ya Tabora United, unazungumzaje mchezo mwalimu?
Ni mchezo mgumu, mchezo mgumu. Sasa siwezi kuzungumzia sasa hizi, kwanza ndio kwanza tumemaliza mchezo huu. Nafikiri nikikaa kesho vijana wakipumzika, tukianza maandalizi ya Tabora sasa ndio tutaweza kuzungumzia mchezo wa Tabora.
Mwalimu, safu ya ulinzi yako umekuwa ukichezesha kwa vile ambavyo una enjoy na unapata matokeo. Tuliona mchezo uliopita captain alikuwa anacheza kama beki wa pembeni, leo alikuwa beki wa kati, lakini una beki ambaye alikuwa anacheza mwanzo mechi iliyopita, lakini leo ameanza kama kiungo mara namba 6, na msema Banda. Ni kwa sababu una timu kubwa ambayo inakusaidia kuanalyze michezo au ni nini?
Mwalimu, unacheza game plan inakuja kutokana na timu unaocheza nayo. Kwa sababu mechi ile tulishaona, sasa hivi tumefungwa, tuko nyuma goli moja, inabidi tuongeze nguvu mbele. Kwa hiyo ndio maana unaona nimetia striker mbili, nimetoa mabeki. Ile tu ilikuwa plan, nimeriski. Unaona? Ningefungwa hilo swali lako lingerudi hapa leo. Au siku ile baada ya mechi tu lingerudi. Lakini nikariski, nikatia striker mbili, nikatoa madefender. Nikaswitch tu pale, wewe sogea hapa, wewe sogea hapa. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yameenda vizuri.
Mwalimu, kocha ni kama draft, una switch tu nini na matokeo yakija tunakupongeza.
Uelewe na vile vile ni kazi ngumu. Unaona? Kwa sababu watu wanakungojea tu ukosee. Ukikosea na siku zote tumeshinda hivi leo, si unaona? Timu ya wote wana Dodoma. Hata nyie maswali yenu hapa leo mazuri mazuri. Tujiandae tu na alama.